Tuko na Fumau Kigamboni kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo ambao wao wapo nyumbani Young Africans, Simba akiwa yupo ugenini. Alipiga show la maana kweli kweli hapa na wananchi wakaitika. Fumau, mambo vipi?
Ndugu yangu, kwanza nimefurahi hapa nyumbani. Yaani Kigamboni ni nyumbani, mimi nimepanga huko.
Kigamboni eh? Okay.
Lakini nyumbani kwetu kabisa kwa wazazi ni Mbezi. Kwa hiyo huko wamekuja maeneo yangu. Yaani hapa ni miguu mitatu, mguu wa kwanza, mguu wa pili.
Au ndio maana pameitika sana kwa sababu wanakujua.
Sasa mimi hamna hawezi wananijua mitandaoni, sio hapa. Mimi huwa mtu wa kukaa ndani muda wote nyumbani. Nikirudi ndani natulia, fanya mambo yangu namaliza. Kwa hiyo nimefurahi, nimefanya show mtaa nyumbani. Kwa hiyo alhamdulillah. Mimi niwaambie jambo moja tu. Jumamosi ndiyo siku ya kwenda kuvurugisha Simba na ndiyo siku ya kwenda kuivunja klabu ya Simba. Kwa mara ya kwanza Simba inaenda kuvunjika na kutokuwa na timu inayoitwa Simba.
Jumamosi.
Jumamosi. Sijui unanifahamu na kunielewa. Niwaambie tu. Nani kashasema kwamba Pacome Zouzoua atakuwepo, mimi nani nikatae? Arafati amehakikisha, na hata asipokuwepo sisi hatuna shida. Tushacheza mechi kubwa. Hatuna Pacome, hatuna Khalid Aucho na tukawini vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, Jumamosi watalalama, hakuna pa kutokea. Mechi ipo mikono salama, wazee washankabidhiwa. Mapigo ya kiutu uzima, mzee Mpili anaifinyia.
Bwana we. Mpili huyo.
Watu watajua Aziz Ki ndo namba 10, kumbe anazima mzee Mpili. Mali inawekwa pa Kapombe.
Kama anadeshi.
Yaani Kapombe mpira unakuja Aziz Ki kama anaweka kifuani. Ukishuka naona mzee Mpili. Kapombe mbona kama mzee huyu vipi?
Mbona kama mzee huyo? Kumbe Azizi.
Kumbe Aziz Ki.
Bwana.
Kwa hiyo kazi wazee washamaliza. Wanajua maskini ya Mungu Khalid Aucho, kumbe yule mzee wa Yanga na pale chini pale ndo anaua ile namba.
Bwana.
Unatokea wapi Jumamosi kwa nani?
Shamaliza hiyo.
Game ishaisha kaka.
Wewe haustuki wameenda Zanzibar?
Walienda Zanzibar na Al Ahly mweng.
Mambo akawa magumu.
Sasa mambo kama magumu, wataweza hapa? Ngoma itakuwa ngumu ndugu yangu. Yanga sasa hivi nasikia kuna kombe la muungano limeanzishwa. Simba naye atakashiriki, Yanga kajitoa hiyo. Simba anatafuta kombe la lazima. Wewe ushakosa msimu, kaa nyumbani. Hata kina Pao Marjobe huwezi kwenda kuchukua nao. Haaland yule alisema hadi kamwe. Mwenye namuogopa akishika mpira yule.
Kweli?
Yule Haaland na usiombea mpe nani? Nani huyu? Huyu Abayani nani huyu?
Wa Bayern Munich? Kamsa.
Anaitwa nani? Aishamsahau.
Lewandowski.
Lewandowski sikatoka Bayani bwana. Nani huyu? Harry Kane. Harry Kane anacheza Bayani au wapi?
Wewe unanichanganya sana soka lako la Ulaya hiyo. Tuzungumzie soka la ndani.
Harry Kane. Lada Harry Kane.
La ndani mimi unitoe.
Mwenye la ndani ndo naliweza ndugu yangu.
Masuala ya kina Man City sio kupigwa na nani?
Au hajui.
Tuachie wenyewe. Tuachie wenyewe. Humu tu.
Simba ndo muda wake tunamchinja. Nashukuru Mungu hatujampa mchezaji mechi. Tulimpa mchezaji game ya kufuzu nini? Kwenda robo finali kwamba Pacome mtu kala 4. Ashukuru Mungu kapewa wazee. Kwa hiyo goli 7 kwake zitakuwa.
Wazee wana huruma.
Mzee wangu. Ndio. Jambo mmelimaliza.
Mzee Mpili eh?
Mzee Mpili. Ndio. 7. Usifanye hivyo bwana mzee wangu. Unajua utakuwa unakosea kabisa. Sawa mzee wangu. Sawa mzee Mpili, kwa salimie.
Mzee Mpili anasemaje?
Mzee Mpili bwana, unajua huyu mzee huyu nongwa. Mzee Mpili huyu anaambia goli 7 zipo za uhakika.
7.
Za uhakika.
Mbele ya Simba shekhe.
Labda wapunguze kutoka wameenda Zanzibar, lakini za uhakika 7 zipo. Safi kabisa.
Bwana we. Unaambia nini sasa tarehe 20 sio mbali, ni kesho kutwa.
Kesho kutwa, kumbe kesho kutwa. Ina maana kesho ndio siku ya mwisho.
Kesho presi mazoezi.
Insha Allah. Leo Ijumaa, kesho nikiswali nikimaliza tapiga raka zangu mbili za kumuombea Yanga inshallah.
Na wenyewe anarudi kesho. Kila la kheri Fumau.
Amina kaka.